Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Yes, of course ya bwana, karibu tena na hii ni Spoti Leo. Kubwa kwa leo ni taarifa ambayo inahusiana na kigogo Burundi Cedric Ntibazonkiza wataipa ubingwa klabu ya Dar Young Africans. Basi karibu, nikuombe uweze kuungana na mimi kwa kuweza kugusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, zana bofya alama kengele, unakuwa umejoin na sisi kiro safi kabisa. Kumbuka hii ndio sehemu pekee ambayo style fulani hivi tunakusogezea wewe zile stori zote za kimichezo, kitaifa, kimataifa, burudani, bila kusahau matukio mbalimbali yanayojiri kila kona ya viwanja. Na moja kwa moja tuweze kukita kambi kunako maeneo ya Twiga na Jangwani kutazama taarifa hii ambayo inahusiana na kigogo huyo kutokea pale maeneo ya Burundi. Mkuu wa kitengo cha habari na mawasiliano kutoka shirikisho la soka la Burundi, Ramazani Kabug, ameweza kufunguka kuwa kitendo cha Yanga kumsajili Saidi Ntibazonkiza pamoja na kumpa ajira mwalimu Cedric Kaze kitaisaidia timu hiyo kutoa kombe la ligi msimu huu na kuweza kuweka rekodi kunako ligi kuu ya Tanzania bara. Kabug alisema kwamba Ntibazonkiza ni mchezaji mkongwe na mzoefu kwenye soka la ushindani kwa kuwa ameshacheza kwenye ligi kubwa za Ulaya, lakini mbali na hivyo ni mtu mpambanaji anayekuja kutibu tatizo la uhaba wa mabao ndani ya klabu ya Dar Young Africans, huku akiongeza kuwa Kaze ni kocha ambaye ubora wake ni wa juu na utaipa mafanikio Yanga. Kitu kizuri zaidi, anakwenda kuungana na Ntibazonkiza ambaye alishawahi kufanya naye kazi miaka ya nyuma. Akizungumza na moja chombo cha habari hapa nchini, Kabug amesema kwamba Yanga wamefanya usajili mzuri sana kwa sababu Ntibazonkiza, lakini mbali na hivyo ni mpambanaji akiwa uwanjani, unaweza ukaona alivyocheza dhidi ya Tanzania pale alikuwa amekaa miezi 4 bila kucheza mechi ya ushindani. Sasa akikaa na Yanga akafanya mazoezi na kuelewana na wenzake vizuri, bila shaka anakwenda kuwapa ubingwa Yanga ambao wamekosa kwa miaka 3 sasa, alisema Kabug, na kuongeza kwamba kuhusu ujio wa Cedric Kaze ni faida nyingine kwa Yanga, kwani ni kocha mzuri na akiungana na Ntibazonkiza timu hiyo itafanikiwa sana. Hayo sio maneno yangu, ni maneno ya Kabug akiweza kufunga kwamba kuweza kwa Yanga kufanya usajili wa Cedric Kaze pamoja na Ntibazonkiza utaisaidia sana klabu ya Yanga kuweza kutwaa kombe la ligi kuu ya Tanzania bara mbali yanayoizunguka timu hiyo. Na pia ameweza kusema kwamba mwalimu Cedric Kaze alishawahi fanya kazi na Ntibazonkiza, kwa hiyo mchezaji huyo akizoeana na wachezaji wenzake watafanya jambo zuri uwanjani na kuweza kuona mafanikio ya nyota huyo. Tukigeukia upande wa pili, tazame taarifa nyingine ambayo inahusiana na kocha Yanga apokea meseji nyingi kabla ya kuanza kazi. Taarifa kamili zinaeleza ya kwamba Cedric Kaze, kocha mkuu wa Yanga ambaye ametua Bongo siku ya kuamkia leo, amesema kuwa anachohitaji ndani ya Yanga ni sapoti ili aweze kufikia malengo ambayo Yanga wanahitaji. Cedric Kaze amekuja kuchukua mikoba ya Zlatko Krmpotić ambaye alifutwa kazi Oktoba 3 na uongozi wa Yanga, na ameweka bayana kuwa amekuwa akipokea meseji nyingi kutoka kwa mashabiki. Cedric Kaze amesema kwamba ninaweza kusema kuwa nimepata faraja kubwa sana kwa kuwa kocha wa Yanga na wengi wamekuwa wakinipongeza katika hili na meseji nimepokea nyingi sana. Kikubwa ambacho ninaweza kusema ni kwamba nimekuja kufanya kazi na ninachohitaji ni kuona wengine wanasapoti kazi yangu. Yanga ni timu kubwa na ina mashabiki wengi, hivyo kinachotakiwa kwa sasa ni kuangalia namna gani tutafikia mafanikio na malengo ambayo tumejiwekea. Hayo ni maneno ya kocha mkuu wa klabu ya Dar Young Africans akifunguka kuhusiana na meseji nyingi alizopata za wadau na mashabiki wa klabu ya Dar Young Africans, na ameweza kuomba mashabiki wa timu hiyo waweze kumuunga mkono ili waweze kufikia malengo au mafanikio ambayo wameweza kujiwekea kama timu na klabu ya Dar Young Africans. Sasa ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa iliyotoka kusikia? Cha kufanya tu niwe kuhakikisha unaniachia comment yako kupitia hapa ndani ya Sport Leo, na mimi nitapita na comment yako bila yana yoyote. Kwa sasa hivi nikuage tu nikwambie bye bye.